Haya, mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Mimi sitaki niongee mingi leo kwa sababu unajua serikali, watu kwa serikali waongea mingi. Wale wanapiga kelele ni wale wako nje.
Wanang'eke ng'eke.
Wacha niwaambie mambo ya Justin Muturi. Saa hii mnasema Muturi amewacha serikali, si ndio? Lakini mbele msiseme Muturi anatumika kwa serikali, anatumika na serikali. Sisi kama serikali tumejipanga na Muturi. Mtajua Central itagawanyika mara ngapi? Hiyo ni mpango ya serikali, sisi tunajua.
Mara tatu.
Na Muturi, endelea kufanya vile unafanya. Central lazima tukae mara mbili. Mimi nasema hapa kama msemaji wa serikali hapa Jacaranda. Muturi yeye aliongea na wale wako serikali ndani, na hiyo ni mpango ambayo sisi tunafanya kama serikali.
Wakapanga. Na tushajua.
Muturi atakuja kugawa Central mara mbili, na lazima atoke kwa serikali aende ang'ang'ane huko nje. Ndio mtajua serikali iko na mpango mzuri na Wakenya.
Ako na tamaa.
Tumeona Wakenya wengi wanapiga William Samoei Ruto pale Central. Na sisi kama serikali pia tunajua vile tunapanga siasa yetu pale Central. Tunataka kingpin kama wanne. Kingpin kama wanne. Moja ni Gachagua, hata simama. Ya pili ni Muturi, wawili bado tutaleta. Maina Njenga pia kwa ndani saa hii. Tutaleta wengine. Na mtakuja kuona kumbe Ruto anananga mbele kuliko vile unafikiria hapa Jacaranda. Na mtaona, wacha niwaambie. William Samoei Ruto siasa yake ambayo anapiganga, yeye sasa anapiga 2032 vile tutabadilisha katiba.
Na Kenya endelee mbele.
Na Ruto saa hii bado hakuna Kenya, saa hii Raila akitoka kwa siasa hakuna Kenya, hakuna mwanasiasa ambayo atakuja kukua rais Kenya ambayo ako strong kama William Samoei Ruto.
Na ni nani? Ni nani huyo?
Sioni.
Ni nani?
Sioni.
Wanapigania, wanang'eke ng'eke hapa.
So wacha niwaambie.
Wanapopo popo hapa. Kama sio Ruto, Dr. John
Otieno. Sisi kama wanaserikali. Sisi kama wanaserikali tuko na mpango ya Wakenya. Naambia Wakenya kuna shida male kidogo kidogo. Na kuna mpango hii mwaka. Kuna makazi mingi ambayo itafunguliwa na serikali ambayo wananchi watakuja kuajiriwa. Na hiyo tuko na sure bet. Na wale wanapinga serikali kama huyu ndugu yangu, yeye atacheka tu.
Na anakaa hapa kwa kiwanja kila saa na ulizi kazi.
Nyinyi mtacheka tu. Na wacha niwaambie, msikae ukipinga serikali na una agenda.
Na una agenda.
Ukikuja kupinga serikali, jue uko na agenda ambayo utakuja kusema serikali umefanya hii, hii, hii na hii ni mzuri.
Anatingisha kichwa kama usiku wa manane kwa nyumba.
Wacha niwaambie ya mwisho. Mambo ya Kenya ambayo mnasema si mara democracy mara Uganda si mambo ya mwisho kabisa. Kenya ndiko na democracy kuliko hata hizi nchi mnasema mbili. Because Kenya ndio Ruto ambaye alishinda na alikuwa anapinga serikali.
Alikuwa anapinga serikali.
Kibaki 27, ile wakati wa Moi 202 alishinda na alikuwa anapinga Moi.
Alikuwa anapinga Moi.
Sasa mnasema mnataka demokrasi gani? Msiseme ati Ruto sasa anataka kutoka kwa kita kwa ati mnasema sasa kuna demokrasi.
Tuweke nani?
Kenya iko na demokrasi.
Ameweka mpaka Kabogo.
Tuko na freedom ya siasa, tunapigia watu wanataka.
Kama Kabogo amewekwa mpaka Mboka.
So acha niwaambie.
Mnataka nani tena?
Ken,
Ukitaka demokrasi,
Mnataka nini tena?
ok iwuo, wuo next.
Mnataka nini tena?
leta yako. Thank you.
Kama Kabogo.